Mtu mwingine, tunamtazama yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo ndiye tunayemtazama. Sifa na heshima ni ya kwake. Na ndio maana nikawaomba wanangu wapenzi kwamba hebu njoo tumkaribishe Yesu. Wanangu, mnisamehe, ni mimi najua mlijiandaa nyimbo zingine, lakini ni mimi nimemuomba huyo binti kwamba hebu imba umkaribishe Yesu aje kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ni mtamu kuliko maelezo, ni mtamu kuliko maelezo. Wanadamu wanaweza kutuchoka, lakini yeye hatuchoki hata kidogo, hata kidogo. Wanadamu wanaweza kuona kichefuchefu, yeye haoni kichefuchefu. Hata wakituwazia mabaya hayatakukuta, hayatanikuta, hayatakukuta, hayatanikuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi sijui kama upo kanisani au uko kwenye kazi zako, mimi sijui. Itakutegemea wewe. Kama umekuja tu kanisani, kama ni kuja, lakini kama umekuja kukutana na Bwana, sikiliza, karibisha Yesu kwenye maisha yako. Karibisha Yesu kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, karibu kwenye maisha yangu. Mwambie Yesu, karibu kwenye maisha yangu. Karibu na wewe Mungu wangu. Karibu zaidi Bwana wangu, siku zote, siku zote ziwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Ile besi pa kupumzika ile ndio nataka. Oh, saidia wewe binti, yaani hii wimbo tunauimbia na hivi. Ndio. Hebu naomba tafadhali, naomba usimame na muda wangu nitaukata, nitaenda vizuri tu, lakini nataka utafakari hapo. Nataka hebu achilia moyo wako, mwambie Yesu karibu. Inawezekana ukafikiri tutasema mengi, pengine hatuna namna ya kusema na wewe, pengine kwenye wimbo huu kuna kitu utakidaka. Hebu maanisha, maanisha, maanisha kwa moyo wa ndani, maanisha kutoka kwenye vilindi. Yesu akikaribia atakutana na maisha yako, atakutana na wewe ulivyo. Unakwama wapi wewe ndio unajua. Yes. Ndio. Ndio, karibu kwenye ibada. Njoo tusali na wewe Bwana. Njoo ukutane na sisi Bwana.
Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, wewe ni Mungu, hajawahi kutokea Mungu. Umewakusanya watu hawa ukiwa na kusudi. Wanaume na wanawake wapo kwa ajili ya utukufu wako, na ndiyo maana wamekuja kwako, e Bwana, na sisi tunaimba karibu, karibu kwenye ibada hii, karibu kwenye ibada hii, karibu kwa dada huyu na mama huyo, karibu kwa mwanaume huyu, karibu kwa watumishi wako wote. Mungu, tunakuangalia wewe. Maisha yetu imekuwa ni tatizo, lakini Bwana uliyeziumba mbingu na nchi, wewe unayetuhurumia, tutembelee, tutembelee, tutembelee. Tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe. Wengine wamekuja na magonjwa, lakini wana haja na wewe. Wengine wamekuja na shida, lakini wana haja na wewe. Naam, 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 ndio kwako ni ndio, kwako ni ndio, kwako ni ndio. Tunanyosha mikono yetu kwako, tukisema ndio, tukisema ndio, tukisema ndio kwenye ibada hii ndio, kwenye ibada hii ndio. Tunanyosha kwako, heshima na utukufu ni vya kwako, katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako. Hebu piga makofi mengi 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 kabisa, mengi mengi, huku kikaa, huku kikaa, huku kikaa, huku kikaa, huku kikaa, huku kikaa. Na mtumishi wa Mungu Mwangosi utanisomea Isaya 24:18 mpaka 20. Utasoma Isaya 24 kuanzia 18 mpaka 20. Lakini mimi nawatangulia kwa kusoma Isaya sura ya kwanza, nianze mstari ule wa 18 na mfike ule wa 19. Ninaamini mistari hii michache na inatutosha kabisa. Neno la Mungu linasema hivi: haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mstari ule wa 19 niurudie: kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mwangosi, Isaya 24:18 mpaka 20, kwa sauti kabisa brasa.
Maneno ya Mungu mahali hapo yamehifadhiwa kama ifuatavyo: Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. Dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maneno tuliyoyasoma ni maneno mazito sana sana, na muda hautoshi kuyaelezea, lakini mimi nikwambie kwamba Mungu anatoa mwaliko kupitia haya maneno. Anasema njooni tusemezane, njooni tusemezane. Nimeliona ni neno la ajabu na ulipokee kwa namna ya upya. Kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anakuita wewe mwanadamu, anasema njooni tusemezane. Na kwa nini anasema njooni tusemezane? Kwa sababu anajua yako mambo mengi yanakukabili, yako mambo mengi unapitia, viko vipindi mbalimbali ambavyo unavipitia, ziko shida na nyakati na majira, mahali ambapo unakuwa katika wakati mgumu, na anajua kabisa hauwezi kwa nguvu zako mwenyewe, hauwezi kwa akili zako mwenyewe, hauwezi kwa kusema nitapambana mpaka nitashinda. Na ndio maana anatoa mwaliko, anasema njooni tusemezane, maanake magumu yanayokusonga Sema neno zuri kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Maana yake nini? Maana yake ni hivi: utakapokubali kwenda kusemezana na Yesu, utakapokubali kwenda kusemezana na Jehova, yeye atabadilisha machungu kuwa furaha kwenye moyo wako. Yeye atabadilisha tabu kuwa raha kwenye maisha yako. Inawezekana una tabu, una masikitiko. Inawezekana yako mambo mengi ambayo yanakuzinga. Inawezekana unaweza kuja kanisani wachungaji wasijue. Unaweza kuja kanisani wazee wa kanisa wasijue. Unaweza kuja kanisani aisee wanaokuzunguka wasijue, kwa sababu ndani kwa ndani unaliwa, ndani kwa ndani unakunjwa kunjwa. Yako mambo katika dunia hii yanakunja kunja watu, na hatuna namna, hatuna namna. Namna ambayo tumepewa ni moja tu, ni kwenda kusemezana na Bwana, ni kwenda kumwambia Jehova ya kwamba Jehova, tunasukwasukwa na jambo hili, na ndipo anaposema ukikubali huo wito utakula mema ya nchi. Halo, tupungiane mkono kama tunaelewana. Pengine tusije kwa vitu tunatazamana, kumbe wengine wanalala usingizi. Sikiliza nikwambie, kumbe dunia, nchi hii tunayoishi ina mema mengi. Kumbe Mungu hakuiumba nchi katika namna mbaya. Kumbe Mungu aliumba vizuri. Kumbe aliumba ina mema ya kwako mengi, lakini bahati mbaya, bahati mbaya, bahati mbaya unayopitia ni machungu. Bahati mbaya unayopitia aisee ni machungu, na kwa sababu ni machungu, ndio maana anakuletea ujumbe siku ya leo kwamba njooni tusemezane, ili mambo yako yabadilike yawe mema, ili mambo yako yabadilike yawe vizuri, ili mambo yako yawe safi. Aisee, ukikubali, yako mema yanakujia, yako mema yanakujia, yako mema yanakujia, yako mema yanakujia kwenye familia yako, yako mema yanakujia kwa watoto wako, yako mema yanakujia kwenye maisha yako, yako mema yanakujia. Haleluya, haleluya. Mtumishi Mwangosi amenisomea kwenye Isaya kule mbele, anasema dunia ina wayawaya, dunia inapasuka, dunia inahangaika, eti imefananishwa na vile mtu analewa pombe anapotembea barabarani bila ile tunasema nini, ile stamina, yani na wayawaya, njia ni ya kwake yote. Eti dunia ina wayawaya, wakati kule mwanzo Mungu anasema utakula mema ya nchi. Eti dunia imefika mahali ambapo sasa ina wayawaya. Kama dunia ikiwayawaya, maanake na wewe unawayawaya ndani humo humo, ndani humo humo, hujawezi kupona, kwa sababu wewe unaishi kwenye dunia hii, huishi mbinguni, unaishi hapa. Yenyewe ikianza kuwayawaya, na wewe lazima uwayawaye. Na kwa sababu hivyo ndio maana natoa tangazo, natoa tangazo siku ya leo, natoa tangazo siku ya leo ya kwamba Yesu anasema njooni tusemezane, njooni tujadiliane, kwa sababu dunia inalewalewa, ili usianguke, ili usipasuke. Anasema njooni tusemezane, njoo tukae pamoja, njoo tuzungumze. Mimi niliweka nchi ina mengi mema, ina mengi mazuri, leo imebadilika, ina mengi mabaya. Halo, mwangalie mwenzako, tazama, wala usimwogope. Tazama, hata kama natisha, hivyo Mungu alivyopenda wewe hivyo hivyo. Haleluya! Tazame tena vizuri, tazame vizuri. Wengine wanaonekana tu kwamba huyu ana huzuni, ameanza kuwayawaya sawasawa na dunia inavyowayawaya. Na mimi nikasema hapo ni kweli. Kwa nini ni kweli? Kwa sababu dunia sasa iko kwenye kipindi ambacho inahangaika, iko kwenye kipindi ambacho inatafuta majibu, majibu hamna. Korona inatura.
Mhm. Kula kupinda pinda.
Na kama hatutamuona Hatuwezi kupona kwenye korona, lakini kama tutamtazama Yesu aisee, sikiliza, tutapona. Atakufa mtu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kansa inakula, tunawayawaya. Ukimwi unakula, tunawayawaya. Dunia nzima haina majibu, na watu wa Mungu nao hawana majibu. Halo, Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, usiangalie chini, naomba tuangaliane. Mimi mmoja, nyie mko wengi. Usianze kuangalia chini, ndoto tunaangaliana juu, ndio tusemezane vizuri. Huyu Yesu aliyetuita ni mzuri. Sisi tunayo salama. Salama iko ndani ya Yesu. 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 Nilipokuwa nasoma mahali nikaona ya kwamba anasema hivi, watu wanakaa katika namna ya hofu na mashaka. Hivi sasa wanazungumza korona, wengine wameshajiandikisha kwamba baada ya fulani kufa ni mimi napona, lakini hawajaenda mbele ya Yesu kutaka kumuuliza Yesu kwamba uliniweka kwa makusudi, sikujiumba mwenyewe, uliniweka Nzovwe kwa makusudi, sikujileta mwenyewe Nzovwe, ni Mungu alinileta. Yalikuweko maeneo mengi ya kuishi, lakini Yesu aliona bora nikaishi Nzovwe na maisha yangu yapo hapo Nzovwe, na kusudi Mungu analo kusudi. Mungu anakulinda usiku na mchana. Ya nini mashaka? Mimi nikwambie jambo moja. Wana wa Israeli walipokuwa na kuangamia kule jangwani na vile vinyoka, Bwana hakuondoa zile nyoka. Sijui wasomaji wengine wa Biblia wako, wachungaji wangu hapa, wakati vinyoka vinaua watu vinawadonoa, wanaanza kulalamika pale jangwani. Sisomi mimi, Biblia inasema kwamba Bwana aliondoa nyoka. Biblia inasema hivi, Bwana alitengeneza nyoka kubwa, nyoka ya shaba, na akawapa agizo, akasema, sikiliza, nimeona hivyo vinyoka vinavyowadonoa, nimeona vinavyowasumbua, lakini na mimi nawapa nyoka yenyewe. Huko ni tunyoka, lakini mimi nawapa nyoka yenyewe. Akaweka nyoka pale mbele yao, akasema, ukiona, sikiliza, ukiona nyoka imekudonoa, wewe usiangalie kudonolewa kwa nyoka, wewe angalia yule nyoka wa shaba, na ndiko ilivyo salama yako, na ndivyo ulivyo uzima ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza watu wa Mungu, hata tungeona watu wanakufa sawa, tusikimbilie kusema ni korona, tusikimbilie si kusema ni nini, tukimbilie kumtazama yule nyoka wa shaba, yule aliyeziumba mbingu na nchi. Mwambie yule, sema nyoka wanatung'ata miguuni, tunataka wewe utuponye. Papo hapo utakuwa mzima, papo hapo mambo yako yatakaa sawa. Halo, hatutakufa, hatutakufa na korona, hatutakufa na kansa, hatutakufa na ukimwi, hatutakufa na kipindupindu. Wacha kije, lakini tutapita juu yake, tutakuwa sawa. Ndio. Kama unaamini, hebu piga makofi mengi. Kama unaamini, kama unaamini, kama unaamini, kama unaamini, ongeza tena, ongeza kwa Yesu, ongeza tena, ongeza tena. Na sisi kama watu wa Nzovwe tunampa heshima Jehova aliyeziumba mbingu na nchi. Na mimi nakwambia tutaendelea kumwambia Mungu asife mtu kwa korona, maana ni ugonjwa wa aibu. Hatuwezi kufa huku tunamwabudu Mungu, bado tuna kazi ya kufanya. Shetani apende asipende, sisi tupo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata tukifa kwetu ni faida, hakuna sababu ya kuogopa. Halo, halo, mwambie unaelewa. Msemeshe tena, mwambie unaelewa. Msemeshe tena, mwambie unaelewa. Msemeshe tena, mwambie tamu, mwambie uchungu. Hata kama chungu, mwambie meza. Hata kama uelewi, mwambie meza, mwambie meza, mwambie meza, kwa sababu nyoka wa shaba yupo. Kwa nini tuhangaike? Nyoka wa shaba yupo, na ndio maana nasema njoni tusemezane. Leo Yesu anatutembelea kwa namna ya pekee, anatutembelea, ameona mashaka yetu, ameona hofu yetu, ameona masikitiko yetu, anaona ngoja niseme na wanangu, niwaambie Jipeni moyo, lakini mnashinda. Jipeni moyo, lakini mnashinda. Na kama ungekuwa unasikiliza vizuri, ungesikiliza kwaya kuu wameimba nini. Kama ungekuwa unasikiliza vizuri, ungesikiliza vijana mbili wale wameimba nini. Bahati mbaya watu wanapokuja kanisani hawategagi masikio. Hata nikinyanyua mmoja wenu hapa nikasema hivi kwaya kuu waliimba kitu gani? Ni wachache watakao, labda wanakwaya wenyewe mtakumbuka wimbo. Lakini hata yeye nikiwauliza nasema ujumbe wa wimbo mlioimba unaukumbuka? Inawezekana wakawepo wengine wasikumbuke pia, hata kama na wao waliimba. Ukiwauliza vijana pia ukasema mlichoimba mnakikumbuka? Inawezekana wengine wakawepo hawakumbuki. Sikiliza nikwambie, Mungu anataka kututia moyo. Anajua masononeko yetu, anajua taabu zetu, anajua mapito tunayopitia. Yanatisha kwa namna ya macho. Ukiangalia kwa namna ya macho, vifo vimezagaazagaa kona mahali na mahali, inatisha kwa jinsi ya kawaida. Lakini sikiliza, natamani tunapomaliza, tumwambie Mungu wote kwa pamoja, tumwambie Mungu maneno haya, tumwambie Bwana, wewe ndiye uliyetuleta Njombe, wewe ndiye uliyetuleta mkoa wa Mbeya. Kwetu hata kama anasema iko corona, hakuna Mkristo wa kufa. Hata kama wataalamu wanapinda pinda, wanashindwa tu kunyosha kwamba ipo. Ila wanasema mjihadhari. Tujihadhari na nini kama haipo? Tuseme tu ipo. Kama mchungaji, mimi mwinjilisti, wewe ni baba yangu, wewe ni mchungaji. Haleluya, haleluya. Wanaweza kusikiliza mabovu wakaacha kumwangalia Yesu. Juzi juzi mheshimiwa amesema muwe mnajifukiza. Si kule kwetu hiyo kazi walikuwa wanafanya waganga wa kienyeji, sijui kwenu huko. Kwa sababu amesema mheshimiwa sio dhambi. Lakini rohoni kwako kuna semaji. Mimi sipingani na wewe wanayozungumza. Mimi sipingani. Nakumbuka nikiwa mdogo mdogo hivi, nikiwa mdogo, sijui kwenu huku, sijui kwenu, mimi sijui. Na msinipige kwa hilo. Mtu akisema cha kwetu si cha kwao jamani, kule kwetu. Kwetu sio kwenu. Lakini kule kwetu nilikuwa naona ukiumwa namna hiyo wanakupeleka kwa yule mganga wa kienyeji ndiye anakufunika. Labda mzee baba yangu mchungaji Kalinga labda naelewa vizuri kwa sababu kule kwetu ndani ndio na yeye ametoka huko huko. Yeye ataweza kunikosoa kwamba kama akikwepa atasema mimi naogopa. Lakini naamini wako wengi. Lakini kule kwetu tulikuwa tunaenda kwa waganga wa kienyeji ndio wanakufunika na blanketi huelewi. Lakini amesema mheshimiwa, mimi kwangu moyo wangu umepata shida. Mimi nikasema Yesu nakupenda, nakupenda. Toka nimeanza kukuamini nakupenda. Na kwa sababu nakujua, mimi nitang'ang'ania na wewe, nitasimama na wewe. Ila sitasimama. Hata hiyo miti naifahamu. Mwenzenu siifahamu. Wanaanza kuuliza kusema eti miti ya kujifukiza ni ipi? Umri huu. Umri huu. Wakinionyesha ni mti ambao mimi sielewi. Halo? Halo? Mimi sisemi ni vibaya, msinikoti vibaya. Kila mtu achanganye na yake, changanya na akili zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tulio watu wa Mungu tunalo jibu moja. Tunalo jibu moja. Jibu letu ni moja tu, ni kumwangalia nyoka wa shaba, huyu anayesema njooni tusemezane, ndiyo tunaye jibu nalo. Alisema yeye hashindwi. Alimwambia Mariamu, akasema Mariamu, sikia, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwangu mimi Mungu yanawezekanika. Sikiliza nikwambie, pamoja na hiyo mipito migumu tutapita, tutapita, tutapita salama. Bahari ya Shamu ilikuwa ni msitu mnene kwa wana wa Israeli, hata walilia machozi mengi, lakini mzee wa siku alipoona alipasua ikawa njia. Halo? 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 Magonjwa hayanitishi. Hata kama ikibidi kufa.
Nitakufa hata kama ikibidi. Na sio mimi, Biblia inasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Kwa habari za imani, mimi niko peke yangu, sijui kama nyie mko wengi. Mimi niko peke yangu, mimi nasimamia imani yangu mwenyewe. Kama wewe mko wengi sijui, mimi sijui Magufuli alizaliwa wapi, mimi sijui, sijui taratibu na mila zao, mimi sijui. Sisema nasema vibaya, usinielewe vibaya, na nataka unielewe vizuri kwamba imani yetu sisi ni wakati wa kuionyesha, ni wakati wa kuiambia ulimwengu kwamba sisi kwetu ni salama. Kama tuliweza kuomba mwanzo mambo yakawa shwari, kwa nini tusiombe sasa mambo yaendelee kuwa shwari? Na ndio maana anasema kama mkitii, kama mkitii. Shida ya Wakristo ni kutotii. Roho ya kiburi ikiingia, unaweza kufikiri unaenda sawa, kumbe huendi sawa. Haleluya, haleluya. Shida ya Wakristo ni kiburi, ni kiburi. Na ndio maana nasema kama mkitii. Na kwa nini hatufanikiwi? Kwa sababu tuna viburi. Sema nina kiburi, ndio maana ufanikiwe. Bwana asifiwe. Na kama ukigundua utaacha kiburi ili uanze kufanikiwa, utaacha kiburi uanze kufanikiwa. Tunaweza kutii waganga wa kienyeji akisema toa nguo zote, huogopi watu wapo, unaanza tu unatoa unaweka, unatoa unaweka. Mtu kama mimi, alafu lenyewe lina kuenjoy. Na wengine sisi kama mimi, wabaya wabaya kama mimi, ukivua nguo tu zaidi mnakuwa video. Ni aibu kubwa, Wakristo mnakuwa video. Mganga wa kienyeji anaambiwa tu kukuenjoy, anasema vua nguo, angalia kushoto na angalia kushoto, usigeuke ukaangalia nyuma, na wewe unafanya hivyo hivyo, uangalie nyuma. Utumie akili za kwako kwamba na alizaliwa na mwanamke. Utumie akili, hazichaji kwenye akili yako kwamba huyo anayeniambia mimi nigeuke kulia, yeye ni nani? Naye ni mwanadamu tu. Alafu akila kwa kuku kwako mwenzako ananenepa na kakitambi kanaenda nje, wewe unazidi kukondeana. Huo ni ujinga. Halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nini ninachotaka kusema, watu wa Mungu, tuchangamke. Sasa hivi sio wakati wa kusikia tu, ni wakati wa kumwangalia nyoka wa shaba, ni wakati wa kwenda kwa Yesu. Na ndio maana nasema njoni, hata kama mnafikiri mna dhambi eti nyekundu, yeye ndiye atabadilisha, alafu kunakuwa kweupe kabisa. Wengine tatizo lao wanajiona mimi mwenye dhambi, na mwambiaje wewe? Sikiliza, yeye hakutukuta sisi watakatifu, alitukuta wenye dhambi. Asikudanganye mtu. Alipokuwa anakuja alitukuta sisi wenye dhambi, alitukuta sisi ni wachafu, na kwa sababu hivyo akatukuta sisi ni wachafu, yeye ndiye aliyetusafisha. Kwake tunaenda kama tulivyo, na ndio maana mimi siogopi. Ukisema hujakamilika, nakwambia sawa, sijakamilika. Kuna siku atanikamilisha, kuna siku ataniinua. Mahali unadhani nipo, sikiliza, Yesu yeye ni mwaminifu, tena ni mwaminifu wa haki. Aliniita hivyo hivyo, inawezekana na wewe amekuita hivyo hivyo. Anajua mapungufu yako, anajua madhaifu yako, anajua kufikiri kwako na kuwaza kwako. Nenda hivyo hivyo, mwambie mimi nimekuja hivi hivi kwako, nataka hiki Bwana, naomba unisaidie. Utashangaa na mapungufu hayapo. Halo, simama. Nisaidie kumuuliza jirani yako, umeelewa? Nisaidie tena kumuuliza, umeelewa? Nisaidie tena kumuuliza, umeelewa? Nisaidie tena kumuuliza, umeelewa? Mwambie kasimame sawa sawa na neno la Bwana. Natamani dakika kama mbili tu, sisi wote tumwambie Jehova, tumwambie Bwana, tumeingia kwenye mashaka na hofu, maisha yetu hatuoni mbele yetu, tunaona vifo vingi, tunaona matatizo, hatujui tumuulize nani. Leo Jumapili tumekuja kukuuliza wewe, tunataka kwenye miji yetu isiingie korona, kwenye nyumba yangu isiingie korona, kwenye soko kwetu asiingie korona, kwenye mkoa wetu isiingie korona. Kama yupo aondoke, tumfukuze, tumfukuze atoke kwenye mipaka, tena atoke kwenye nchi yetu. Tena hata kama ameingia kwa wazee wetu, sikiliza, aisee, wazee tunawataka, ila Karibu, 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 karibu na wokovu. Baba, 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 tunakujia kwako kwa unyenyekevu mwingi, hatujivuni Mungu, lakini tunakuja kama tulivyo Nzovwe, tunakuja kama tulivyo Nzovwe, tunakuja kama tulivyo Nzovwe. Usharika huu narapakasherebo koriabasa rinarabo sakata raba raba kete sakata yebo sheriabaka sheriaba saka raba shekete. Kwa unyenyekevu mwingi Mungu, kwa namna ya pekee na ya tofauti, Baba, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako Baba. Mengi yametushinda, maumivu yamekuwa mengi mbele yetu, tunaona roho ya mauti imemwagwa, imemwagwa katika nchi yetu, imemwagwa, imemwagwa katika mkoa wetu, imemwagwa, imemwagwa katika Tanzania yetu. Hatuoni nani wa kutusaidia, hatuoni nani wa kutusimamia, hatuoni nani wa kututetea. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako wa kututetea, wa kututetea, wa kututetea Baba. Rapasakataya, ribosakataya, yakandoro, ribosakata, yakayebokoziki. Tuondolee magonjwa, tuondolee magonjwa. Tuna